الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Taratibu huko jamani, huko nyuma huko taratibu.
Alikuwa baba rafiki, baba bora, baba anayependa upendo, lakini alikuwa anatusihi sana kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hilo ndio kubwa baba yetu ambalo alotuachia, kumwamini na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Majina yako ni nani? Na sasa hivi wewe nasikia ni diwani, ulipata hiyo encouragement ya kuwa diwani kutoka wapi?
Mimi naitwa Maige Selemani Maganga, lakini mara nyingi natumia Maige Maganga. Ni mtoto wa tatu wa mzee Selemani Maganga. Mimi ni diwani wa kata Zingiziwa, halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Of course ni katika yale yale masuala mzee aliniinspire. Kwa hiyo na mimi nikajikuta katika shughuli binafsi, nikajikuta nimeingia katika politics. Lakini kwangu alikuwa mwalimu, alikuwa rafiki, alikuwa mshauri. Mara nyingi sana katika masuala ya siasa mzee amekuwa akinielekeza na kunielimisha.
Poleni sana.
Asante sana.
Unajivunia nini kwa baba, kwa wakazi wa Ndevelwa?
Mimi cha kwanza nachojivunia kwa mzee wangu, alikuwa ni mtu mwenye ushirikiano katika jamii yake. Kwa maana baba alichotufundisha cha kwanza ni kuwa na ushirikiano katika jamii ambayo unayoishi. Lakini cha pili, babangu ameugua sana, lakini aliendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu. Alikuwa yuko strong sana kiasi kwamba kama ulikuwa unaongea naye kwenye simu unaweza kusema mzee mzima, lakini ukifika ukimuona ndo unagundua mzee anaumwa. Nimebahatika kukaa naye mara nyingi sana, lakini akiwa anaumwa yuko hoi, lakini nilikuwa namuona alikuwa anawapigania wananchi wake wa kata ya Ndevelwa.
Kwa jina naitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Gongoni. Kwa kweli msiba huu ni mzito kwetu, hasa madiwani wa manispaa ya Tabora, lakini pia wakazi wa manispaa, lakini pia kwenye kata ambayo alikuwa anaisimamia kwa maana kata ya Ndevelwa. Jumapili iliyopita nimeonana naye akiwa nyumbani, kwa maana kwa mtoto wake alikuwa akiugulia. Nimeongea naye na nimeshinda naye pale nyumbani tangu asubuhi nilipoenda pale mpaka napoondoka jioni. Kwa kweli tuliongea naye mambo mengi sana, lakini juu ya mambo yote yale tulikuwa tukiongea, lakini alikuwa aachi kugusia maendeleo au ya kata yake hii ya Ndevelwa, kwa sababu alikuwa muda fulani alikuwa anapokea simu mbalimbali za kutoka kwa wananchi wake wa kata hii ya Ndevelwa wakimpigia kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza, changamoto, na kwa ajili ya mambo mengine ya kijamii. Kwa kweli alikuwa anaipenda kata ya Ndevelwa, alikuwa anaizungumzia, na hadi mara ya mwisho ameniambia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa katokea India, alikuwa katika kufanya operation mbili za kifuani na maeneo ya kwenye paja hapa, kwa sababu akasema basi Mwenyezi Mungu akinijalia, basi ikienda vizuri hali yangu, basi na imani nitaweza kuja Tabora kuungana nasi kwenye baraza, lakini kuungana na wananchi wake wa kata ya Ndevelwa.
Selemani amefanya kazi kubwa sana, mimi namfahamu miaka mingi sana tangu nikiwa mbunge wa Tabora. Ndiye aliyenishawishi tukajenga shule nzuri sana hapa. Kulikuwa hakuna shule ya sekondari, pia tukajenga shule ya msingi, na alikuwa hodari kufuatilia mahitaji ya wananchi wake. Nakumbuka mara moja ilinyesha mvua kubwa, mashamba ya wakulima yakaharibika. Selemani alinibana sana, mheshimiwa diwani, Mungu amrehemu, Tukapata chakula kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tukawasaidia wananchi. Lakini lazima nikiri, Selemani ameteseka jamani, ameugua sana, na watoto wake wanastahili sifa kubwa. Mimi naishi nao Dar es Salaam. Amepelekwa India zaidi ya mara tatu, amepelekwa Afrika ya Kusini, kila siku tunampeleka Aga Khan, tushampeleka Ocean Road. Kwa hiyo Mungu amempenda zaidi, tumwombee Mungu amjalie, amlaze mahala pema peponi, amin.
Amina, tunashukuru sana.